Kuhusu agano la kichawi. Nataka nizungumze kuhusu hiyo ndoa ya kishetani ambayo mtu anaanza kumilikiwa kiasi cha kwamba anakuwa hawezi kujiondoa mpaka yawe yale mambo yake kabisa.
I want to speak about the demonic marriages that somebody cannot break free.
Haleluya.
Amen.
Mwangalie mwenzako sasa.
Just look at your neighbor.
Wakati mwangalie mwenzako muulize, kuna ndoa ya kichawi.
Tell your neighbor there is a spiritual.
Haleluya.
Amen.
Mtu anakuwa anaota ya kwamba anakaa na mtu kimwili mpaka anazaa huko.
Somebody dreams that has been married until he gives birth there.
Haleluya.
Amen.
Wengine wanaota wanazaa watoto, wengine wanaota wananyonyesha, wengine wanaota wanakaa na watu, wengine wanaota wanakaa na waume zao, wengine wanaota wanakaa na wake zao. Hiyo ni ndoa ambayo uliolewa na jini mwanaume na uliolewa na jini mwanamke, anakuwa na uhalali kwako wewe kukaa na wewe.
You dream that you are married, you even have children. That means you are married in the spirit.
Sasa sikiza nikwambie.
Now listen to this.
Shida ni kwamba huyu mtu anamilikiwa.
The problem is that Such a person is being inherited.
Unakuta ya kwamba unamilikiwa mpaka unakuwa hauwezi jitoa.
You have been possessed Until you can't break free.
Kuna watu hapa wanakaa mara ya kwanza wanaombewa, inanyamaza kidogo, mara ya pili anaombewa, inanyamaza kidogo, ya tatu ni basi.
So you are being prayed for.
Anaombewa kila wakati, huyu mtu inanyamaza afu inarudi, inanyamaza afu inarudi. Ni kwa sababu ya kwamba kwenye ndoa kuna cheti, kwenye ndoa kuna pete, kwenye ndoa kuna kiapo. Lazima kile kiapo cha ndoa ukiondoe.
It's because in that marriage there is a certificate and there is a vow and even the ring. So you need to remove the ring first.
Ukiondoa,
If you remove it,
anakuwa anaondoka.
Then you get free.
Sikiza nikwambie hivi.
Now listen to this.
Mtingishe mkono wa jirani yako, mwambie kama una hiyo ndoa ya kichawi sasa hii anza kutafuta divorce pale madhabahuni. Tafuta divorce letter saa hii, maana tafuta divorce letter, maana unaachiliwa sasa hivi.
Tell your neighbor to get divorce.
Haleluya! Mwambie atafute divorce, maana hiyo ndoa sasa hii tunaipiga, tunaiondoa. Leo tutaondoa kila cheti, leo tutaondoa kila pete, leo tunaondoa kila maagano, leo kila maagano yote ya kichawi lazima iachilie.